Nimkaribishe Pastor Mruafu aweze kutukaribishia mgeni rasmi kwa ajili ya kuja kujibu risala yetu. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mazuri wakati mtumishi wa Mungu anakuja kwa ajili ya kuja kumkaribisha mgeni rasmi. Karibu sana baba, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Jamani, tumpigie Yesu makofi mengi.
Amen.
Haleluya.
Amen. Ninaomba watu wote turudi ndani. Naomba watumishi wote tusiwe na vikao tena huku nje. Naomba watu wote turudi huku ndani jamani.
Haleluya.
Ndani.
Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Mungu wa mbinguni abariki. Kwa sababu ya muda na ratiba ya leo ilivyo, ni itoshe tu kwamba ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii, hasa kwa kwaya Utukufu, lakini pia kwa ajili ya wageni wote. Nianze kwa kumshukuru Mungu kuifanikisha hii siku. Tuliangalia ni muda gani tutaweza, hasa hawa ni wanafunzi, na kwa kuwa Jumapili ya leo ni mwisho wa mwaka, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu ametusaidia. Naomba tumpigie Yesu kwa makofi mengi, kumshukuru kwa ajili ya jambo hili kubwa lililofanyika siku ya leo.
Amen.
Jambo la pili ambalo ninamshukuru Mungu ni kwa mgeni wetu rasmi na wageni waalikwa wote. Siku ya leo kwetu imekuwa ni nzuri. Tunamshukuru Mungu kwa kuitikia mwito wa kuja mahali hapa. Tuseme tu Mungu awabariki wote mliofika, kwaya zote, walimu pamoja na kila mmoja aliyefika. Kipekee sana ni washukuru wachungaji ambao wamefika na wao, lakini kwa ujumla wao washirika wa kanisa la Betheli pia, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kanisa hili mmeshirikiana na watoto na mmeweza kuwawezesha wadau ambao wametoa michango kwa ajili ya tukio hili, kuwezesha kufanya video shooting, lakini pia kuwezesha siku ya leo ya uzinduzi. Nisiwe na maneno mengi kwa kuwa Mungu ametusaidia hata sasa tunasema hii ni Ebeneza na muda wetu umeendelea sana. Ni washukuru vyombo vya habari. Tuko hapa lakini tumekuwa live toka saa 9. Kuna chombo chetu cha habari NYTV wamekuwepo pamoja na sisi, tuwapigie makofi mengi.
Amen.
Na tukio hili linashuhudiwa na Watanzania wote na watu ambao wako nje ya Tanzania. Lakini tuna chombo chetu cha habari cha kanisa la TAG G ya kuja kulishuhudia tukio la leo. Baada ya kusema hayo, wapendwa, ninaomba tuwe na subira kwa muda mchache, tusiondoke, tumkaribishe mgeni wetu rasmi. Yeye hajaondoka na amewahi kabisa, saa 9 kamili alikuwepo hapa. Kwa heshima tu ya kumheshimu Mungu na kwa nafasi ambayo amekuwa nayo mgeni wetu rasmi Dr. Mama Tumaini kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Naomba tumpigie Yesu makofi tukiwa tumesimama anapokuja kuzungumza na sisi. Kanisa zima tupige makofi mengi. Tunao muda mchache na huyu mama ni msomi na anafahamu ratiba, na yeye tunamwachia ratiba iliyo mbele yetu. Karibu sana mama, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Jamani, tuongeze makofi na vigelegele kwa ajili ya huyu mama. Yeye atajitambulisha. Alikuwa ameambatana na mkurugenzi wa idara ya watoto ya section, lakini kwa dharura ameondoka, amebaki yeye. Yeye ni katibu wa idara ya CASFETA katika section yetu, lakini yeye ni mshirika. Atajitambulisha mambo mengine mengi. Karibu sana mama.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Amina. Na mimi nitachukua dakika chache sana, hazitazidi dakika 10. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa hili na kwa ajili ya mchungaji kwa kunipa nafasi ya kuhudumu siku ya leo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wetu wazuri wa kwaya ya Utukufu. Watoto namna hii tafadhali tujuane. Amina, mmenirudisha hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameitika wito na amekuwepo hapa kwa ajili ya tukio hili. Tunapokutana na watoto kwa namna hii tunatengeneza historia ya kudumu kwenye maisha yao. Kwa hiyo hili sio tukio la kudharau au kupuuzia.
Lakini tukio la kuzingatia mno kwa sababu watoto wanajifunza kutoka kwetu. Nimecheka MC alivyosema mgeni rasmi hajawahi kuona amewahi, ila mimi nimewahi. Nikajua ninafundisha hawa. Kesho na kesho kutwa wakiwa wageni wasitucheleweshe kwenye matukio waweze kuwahi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Piga makofi mazuri yale.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wewe ni mwalimu, lazima ukae kama mwalimu kwa ajili ya watoto hawa.
Amen.
Kwaya zote ziliposimama zikaimba, nikawa najiuliza nyuma yao yuko nani wa kuwabeba watoto hawa? Miaka 10 ijayo tutawakuta madhabahuni wakitumika. Miaka 15 wataendelea kuimba. Miaka 20 wataendelea kumtumikia Mungu. Unaweza kuona kazi tulionayo kama kanisa kwa ajili ya kizazi hiki. Ni wadogo leo wanaweza kuimba, lakini wewe utasimama kwenye nafasi yako kwa ajili yao? Swali hilo kila mmoja alibebe na alifanyie kazi. Wametupa mtihani mkubwa kushuhudia wakirukaruka leo, kwa sababu tunategemea tuwalee miaka 10, 15, 20, 30 ijayo. Haleluya. Amina. Nimepewa jukumu dogo, ninaitwa Mama Tumaini. Mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Mwazini wangu wa section upande wa Kasweta ameshanitambulisha kwenye cheo cha Kasweta, lakini mimi ni mzee wa kanisa na mimi pia ni mkurugenzi wa huduma ya Sauti ya Faraja, huduma ambayo imenisogeza karibu na watoto na utumishi, na ninamshukuru Mungu sana. Niliambatana na wanakwaya wetu wa Mbezi Luis TAG na kijana wangu mdogo kabisa ambaye niliwahi kutoa ushuhuda wangu hapa, alikuwa anacheza step zake fulani hapa, mdogo kuliko wote kwenye ile kwaya. Huyo ni kijana wangu mdogo anaitwa Ebeneza, nilitamani nimtambulishe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeolewa, nina mume anaitwa Albertus na nilimuaga asubuhi, amewasalimia sana. Natakiwa niseme maneno machache kwa ajili ya siku ya leo na kwa ajili ya risala ya watoto, lakini kabla sijasema maneno yangu, ujumbe wangu utabebwa na maandiko yanayotoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 12. Biblia inasema, kama sijanukuu vibaya, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewa na Bwana Mungu wako. Watoto, nimesema leo tutaongozwa na maandiko kutoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 12. Waheshimu baba yako na mama yako. Huduma nyingi zimekufa, zimeshindwa kuendelea kwa sababu sisi tunafikiri kuokoka ni zaidi, yani kuko juu ya mambo mengine. Lakini nataka nikwambie, tunapookoka na kumpenda Yesu, tunakumbushwa kuwaheshimu wazazi. Leo tuna wanakwaya ndani ya makanisa, wanahudumu kanisa lolote, hawana baba wa kiroho. Ni kwamba wamesahau kwamba wanapaswa kulelewa. Na tuna watoto wengi majumbani kwetu wanaweza kuruka, wanaweza kucheza, wanaweza kuimba vizuri, lakini wameshindwa kuwaheshimu wazazi wao. Wengine wako hata hapa kanisani, kwa step wanaweza mno, lakini hawezi kuwaheshimu wazazi wake. Na tumeshuhudia hata kwenye ndoa, ndoa zinavunjika baada ya kutoka altare kwa sababu ya kushindwa kuwaheshimu wazazi. Leo tunapoadhimisha uzinduzi wa albamu hii, nina ujumbe mmoja tu: waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi, upate heri katika nchi upewa na Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Watoto, moja tu hilo, ukiwaheshimu wazazi utafanikiwa. Na mmeanza vizuri. Tunatamani nyota hii kuwe na ienee mahali pote, lakini kukua kwetu na kuendelea kwetu kutategemea na jinsi ambavyo tunamheshimu baba na mama. Watoto sema baba na mama. Nikisema baba unataja jina la babako, sawa eh? Baba, mama anaitwa nani? Baba anaitwa nani? Mama. Huyo huyo uliyemtaja unapaswa kumheshimu ili siku zako zipate kuwa nyingi na huduma yako ipate kuwa kubwa. Haleluya! Siku hizi hata sisi watu wazima tumesahau kuwaheshimu wazazi. Ni bahati mbaya sana. Ni bahati mbaya. Kuna mahali nilihudumia watoto tena wiki iliyopita tarehe 24. Nikawauliza, jamani, mmeshatuma huko mchele? Maana vijijini jamani wanakula mchele siku ya sikukuu. Sisi kijijini kwetu, sijui kijijini kwenu. Tukija mjini tunasahau. Lakini nataka nikwambie mafanikio yetu ya kiroho na kimwili, tusimsingizie Mungu. Tunapaswa kuanzia katika kuwaheshimu wazazi ili Mungu aweze kutuzidisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wangu nilionao siku ya leo. Na nilitamani nione hiyo kanda kama ipo kwa utaratibu ambao umeuandaa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nimekabidhiwa flash mbili hapa ya audio na ya video kwa mjibu wa mwalimu, na Nataka nimwombe Mungu kabla sijazizindua na kutamka kile ambacho nitakifanya pamoja na watoto hawa. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya kazi ya mikono ya watoto hawa. Umewaweka katika kanisa hili kwa makusudi yako, umewaweka katika kizazi hiki na katika nyakati za mwisho, ili Bwana wapate kukujua, lakini Bwana akaitangaze kweli yako, ili wengi wakapate kuokolewa kupitia kwao. Ninakushukuru kwa ajili ya walimu walezi wa watoto hawa. Ninakushukuru kwa ajili ya maono ya kanisa hili yaliyobebwa na mchungaji wako na viongozi wote wa kanisa na washirika wote wa mahali hapa. Ninakushukuru sana kwa ajili yao. Ninakushukuru kwa namna pekee na kwa namna ambavyo Mungu ameamua kutumikia wanapofunga mwaka huu. Na mimi Bwana nimeshika kazi hii za watoto wako. Ninaomba Bwana sawa sawa na mapenzi yako na makusudi uliyoweka juu yake zikakufae Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Kila mmoja atakayesikia na kuona akabarikiwa na kuinua moyo wake, na hivyo Bwana pia akapate kuokolewa na kukujua. Wewe ni Mungu na peke yako hakuna Mungu aliye kama wewe. Tunapotangaza kushirikiana na watoto hawa katika utumishi ambao umeweka, na mimi Bwana kwa neema ambayo umenipa siku ya leo, ninazindua albamu hizi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumshangilie Bwana Yesu, sema amen.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya watoto.
Amen.
Amina. Mimi na mambo mawili. Mwalimu sogea karibu, chukua kalamu na karatasi. Napaswa kujibu mambo mengi, moja nimeshalijibu, lakini namna ambavyo nitachangia kwa kweli, mimi nimeguswa sana na kazi hii na nikatamani nirudi utotoni. Siku moja moja Mungu aturudishage jamani, na mimi nianze kuyarudi hapa ya bila shida. Lakini mimi pamoja na familia yangu tutachangia shilingi 500,000. Haleluya.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Amina. Na hapa nimebeba shilingi 100,000 na nyingine nitazileta kabla ya mwezi wa 5.
Ehe.
Lakini pia nimwombe mchungaji, ninaomba kuwa mshirika wa darasa la watoto.
Ehe.
Haleluya.
Amen. Yesu, makofi mazuri.
Haleluya, haleluya. Nimejifunza kumtumikia Mungu kunalipa. Mimi kanisani kwetu ni mshirika wa idara zote. Na kwa sababu napata mshahara mwisho wa mwezi, kila idara natoa mchango wake kila mwisho wa mwezi. Idara ya wanaume na wachangia shilingi 10,000, jamani sio haba. Idara ya watoto na vijana 5,000 5,000. WWK ndo nyumbani kwangu usiseme. Kwa kila idara huwa naichangia. Mchungaji, ninaomba rasmi kufanywa mtoto wa hawa kina Utukufu, sio mtoto wa wengine. Mtoto wa hilo darasa la kina Utukufu. Na mimi kwa sababu mshahara wangu unapatikana mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi mwalimu mkuu wa darasa anikumbushe nilete sadaka yake, nilete sadaka ya kanisa hili ili tufikie malengo yetu. Haleluya.
Pigia Yesu makofi mazuri ya shangwe na vigelegele.
Haleluya. Katika mshahara wangu nitachangia shilingi 50,000 kila mwezi.
Imeandikwa wapi yale? Hebu tuweke karatasi.
Kujumlisha ahadi hii ya leo, kujumlisha jamani, sio tumesogea mahali. Ninaomba walimu mnikumbushe mimi ni mtoto. Haleluya. Wala sitajisikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi ninaomba sasa mniunge mikono kwa ajili ya kazi hii nzuri. Karibuni wageni waalikwa, tuwatie moyo watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
MC hapo sasa unaweza kaendelea kunichombezea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru sana mgeni rasmi kwa kuweza kujibu risala yetu vizuri. Naamini tunasogea, hatuko mbali.